Baba, inabidi utambue nguzo hizi, ikiwepo ya tatu inayosema mamlaka. Mamlaka. Baba umepewa mamlaka. Yaani ukilala ukiamka, jua mimi ndo the last day hapa, ila usiingize ubabe. Angalizo, ila usiweke ubabe, ila jua mimi ni msemaji wa mwisho, ila usiingize ubabe. Nini nene nayo mpaka lulu mbuni takinenako kinyakuya utakuwa una fail. Kwa mambo atakuwa anagoma. Iko hivi, unaweza ukamshirikisha mke jambo fulani, ila wewe tayari una maamuzi, ila unamshirikisha ili asije akaona kwamba haupo pamoja naye, au unataka kuangalia anasemaje, ila sio kwa sababu mimi nimeshasema. Yaani baba ana mamlaka ya kusimamia kwa bidii watu wa nyumbani mwake. Mamlaka, umepewa mamlaka na hadhi ya kusimama mbele, eh? Yaani umepewa hatua moja mbele, nguzo na kiongozi kwenye nini? Kiongozi, yaani kiongozi hakaagi nyuma, kiongozi anakaaga mbele kuonesha njia, ila usiwe bosi pia. Bosi na leader ni watu wawili tofauti. Bosi na kiongozi ni watu wawili tofauti. Bosi anafanyiwa, kiongozi anaonesha njia. Unaona, unaona mke wako umemtoa mjini, hajui kuchuma tembele, chuma muoneshe tunachumaka hivi na tunamanyaga hivi, afu unafanya hivi. Wewe mwanamke gani bwana yuko hivi eh? Na utakuwa ubabe sasa ambao unakatazwa tena hapa. Nguzo hiyo itakuwa haijafanya kazi vizuri. Uwe kiongozi, sio bosi. Hapo utakuwa umekaa umenyoka hivi. Tofautisha bosi na kiongozi, watu wawili tofauti. Ukiona ubabe mwingi, wewe unataka kuwa bosi, sio kiongozi, na uwezi ukapata wafuasi. Bosi hana wafuasi, ila leader ana followers, ana wafuasi wanaofuata. Amen.
Amen.
Hiyo ni nguzo ya tatu. Sawa. Kwa hiyo unatumika kama kiongozi hapo, unaweza ukaandika.